Na ndio umeombewa Tuesday ama Sunday, na ndio Monday unaenda upewe utafute kazi. Kai ya nani? Malaika wanatangulia kule. Unajua Mungu anasema kama hii ya biashara 5,000 anakula nayo watu kichwa kanisani. Ile mshahara 30,000 atawakojolea. Wanasema paka kuna watu wengine si ati Mungu amekataa kujibu lao. Anaweka kwa ngoja kwanza roho yao ibadilike ndio awapee kitu wataweza kukaa nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine Bishop alinifundisha kitu kingine, akaniambia ukiombea mtu kazi miezi 3 hajakuja, muite kwanza akuje akae hapo karibu na wewe, muulize na wewe shida yako ni gani, akuelezee. Sasa hata mimi nikasema tena hata mimi nijifunze kitu kama hiyo. Nimuulize kazi tumeomba Januari wa pili wa tatu, kuja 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 kuja. Kaa hapa kwanza. Uko sure kanisani haujasengenyana? Sasa nikimuuliza uko sure hujasengenyana, na kwa sababu imesengenyana, na si mimi. Ni Wasiro. Ama kuna Wasiro huko? Kai pole, si wewe, lakini sisemi wewe. Eh? Sasa akianza kusema ni Wasiro, usikuwe na mambo mengi. Na ni yeye alisema huyo mama atananga roho. Mimi Mungu anajua niko mweupe. Jua sasa amepatwa. Na kwa sababu tuko na roho ya msamaha, ataanza kukuelezea mwenyewe. Atakuelezea. Maana mambo yake imefika. Na mbona ungoje kujifunza kwa hiyo upande? Sio ukae mtakatifu na utembee kwa njia. Dakika moja hiyo nimebakisha. Napenda kuenda na masaa licha ya kwamba nimepita kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na miguu zako zisikuwe za kukimbilia tu mabaya. Unajua kuna mambo hata haihusu watu. Niliambia kwingine, nilienda kuhubiri kule Western wakati mwingine. Nikamwambia mtu, wewe hata hujajua ni nini inatendeka kwa hiyo mlango next. Umesikia kule? Hey, hey, hata labda alikuwa anapiga mtoto tu. Amekosa mambo yake. Ushatoka. Nilijua unapigana. Hey, mpige, mpige. Ushaangalia. Jumapili ni wewe kwa kona. Hata umetutangulia kutuharibia anga. Yesu, Yesu, Yesu. Ushatutangulia na usiku na wewe ndio umepeana ripoti mpaka hata Bwana anataka kuua bibi. Ushatutangulia kanisa. Ushatutangulia, umeenda tena. Sasa hata yule mama alikuwa anakuangalia kwa kioo na labda anashiriki pamoja na anasimama. Hata sisi tunashindwa, mbona huyu aombi anaangalia tu. Anashindwa. Ni roho wa Mungu ama ni maroho? Na nikakuja nikajua kwa nini roho alisema na hizi roho tuzichunguze. Tuchunguze kila kama zile zingine ziko Western zinaitwa za Elijah Musama. Usipokaa rada reverend hizo zitakuchanganya. Maana akizunguka hivi alafu ashuke chini na aseme roho ameitisha kuku mweusi na 5,000. Na ziko Western sana sana. Akizunguka hivi na alete ujumbe kutoka hapo. Sasa sisi kuishi. Ninajaribu kusema hivi, roho yako ikiwa safi, utakachopata utagawa na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapomalizia, utakapopata, kama ulipata hapa, hiyo ni neema ya hapa. Ujue ni neema ya hapa. Hiyo nitakwambia peupe. Kama ni kazi uliipata na hapa, ujue ni neema ya wapi? Hapa. Kwa hivyo unahitaji kushukuru wapi? Hapa. Sasa shida yenye tuko nayo sisi ni wakati tulipata hapa, na kwa sababu hapa umepima, umeona vitenge za hapa zote zinakuanga 1,000, wewe umetafuta ya 1700 umeshaishika. Kuna kanisa ya PCA huko around? Huko chini ushafika mahali wanafurahanga vitenga za bei. Bado Reva anaonanga. Na Pastor Alice bado anazungukanga. Ninyi hamuoni mko na ufara. Juu ya kitenga sasa ya 1600. Hamuoni mko na ufara. Bado yani umeongeza tu kwa sababu zao ni za zao. Na zimefunika uchi, ati wanatembea bila. Sasa wewe umeongezea 500. Umeshawauliza. Bado anazungukanga. Unaambiwa imagine sasa ndio alilipuka. Ah! Neki. Guy. Hivyo. Na sidhani. Na Reva.
Yule keyboardist bado anakuaga. Unajua anataka kujua. Na nilisikia anataka kuoa huyo pastor. Jehova atusaidie. Tusiposaidika, tusipoacha hiyo, watu wa dunia, jiulize, mtu wa dunia anapata mshahara wa 50,000, analewa nayo almost wiki mbili, mshahara imeisha, Reverend. Lakini wale wanaoomba Mungu hawapati mshahara ya 50,000. Kwa sababu gani? Huyu mtu ako tu kwa Mungu kwa jina Mungu, lakini ndani mwake ni afadhali yule ako kwa baa. Huyu mtu akienda baa, akiamua kukupea, kuna mwingine aliniambia pasi na kupea tu hii dhao free. Na wakati nilifikia mshirika mwingine akatoa hivi, akaangalia, akarudisha, akatoa. Alihesabu dhao dhao kama tatu, mimi nikaona. Akatoa hivi. Alafu akanifinyia chwani kama makanga anafinyia traffic. Akaniambia wewe. Aliyepokea baraka ya mingi ni nani? Mlevi. Sasa hata kitu unaangalia kondoo yule ambaye amelemaa miguu imekaa hivi ndio unataka kupelewa naye. Na kwanza watu wasione. Ubarikiwa sana. Na hiyo 50 kwanza umepeana, ninadai urithi wa shamba. Na hiyo 50 ninadai urithi. Yaani hata keki ya mtoto inanunuliwa na 50. Unajua Wakristo tuko na mzaa. Mnajua tuko na mzaa. Yaani unadai shamba na unadai na hiyo chwani. Na afadhali udai nayo kama hauna. Ulikula chama 50,000, unadai nayo shilingi 50 na ulikula chama. Na uko tu hapo unaambia leo uniombee pesa yangu ifunguke kabisa. Na wewe unajua tu ilifunguka na hata unaongea na iko hapa. Umeficha hapa. Jengeni kanisa na mtaona kazi ya Mungu. Mimi nakuambia tu kweli. Simama tu. Simama tu hata na mifuko kama 5. Na usingojee reverend ati sijui nitoe ngapi. Ah, wewe simama tu na mifuko 5. Simama tu na mabati hata kama ni 100. Wewe kuja tu, jaribu tu Mungu. Si ndio? Nimeongea mingi lakini hiyo I think imekupata mahali. Ebu wakati huu tu wewe ujaribu tu Mungu. Tukue tu tunagosha huku tunagosha tuangukie mabati yako umetoka nayo huko Ruiru. Pup, tumeona mabati kama hata 100. Uone kama na baba akishiba anasemanga baraka. Sisi tusimame. Simame tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fanya tu hivyo, si ndio? Na Mungu atakubariki. Amen. Tujikaze sana. Wakati unaenda kubarikiwa hii baraka, usikule peke yako. Kumbuka mahali ambapo mtumishi mmoja akasema, uendapo tu mbele ya mfalme unikumbuke tu, taja tu jina langu. Aki ukifika tu kule, taja tu jina la hii kanisa tu, inaitwa Word of God to all nation. Ebu na mahali ulifunguliwa, tuma wengine pia na wao wafunguliwe. Hata hiyo inasaidia. Tuma tu wengine waambie Mungu atakutendea. Wanakuja wanafunguliwa. Amen. Reverend, nimefika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. E Bwana, ninakupenda, nakupenda, ninayo kila sababu Baba ya kukupenda. Umenitendea mengi ya ajabu, hata kukulipa siwezi Baba, pokea sifa. Nakupenda Baba, nakupenda.
Kutafakari na kukucheka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tu amemaliza ibada, wacha katika maombi yake afunge tu faili yake na maombi, si ndio?
Amen. Mwokozi Yesu tunakuabudu. Mwokozi Yesu tunakuabudu. Mwokozi Yesu tunakuabudu. Mwokozi Yesu tunakuabudu. Mwokozi Yesu tunakuinua. Mwokozi Yesu Na.